Ambia mama, sema ukweli. Bwana asifiwe sana. Maana wanaambiwaga, wewe unajua yule mzee anakuuliza maswali kama ya kliniki. Kwesa. Yaani mwambia mama, mami, sema ukweli. Mzee alikuwa anafanya kazi Mombasa. Na ulikuwa unataka Mombasa? Kuna siku kaenda ukamwambia bwana umeenda kanisani. Hukuenda kanisani. Nimeona umeenda kwa watu kofia nyeupe nyeupe. Kana kapewa kijiti. Na siku hiyo hiyo kacha kakisuka soho kawekea mzee. Kaambiwa ati mapenzi tazidi. Siku hiyo mzee alianza kuumwa na kichwa, na ukirudi nyumbani uliwacha mzee akiumwa na kichwa. Na baada ya siku chache mzee akaenda. Na uliwacha na mimba ya watoto wawili, ndio hao. Na watoto walipozaliwa walisumbuliwa na nini? Na fwali sana. Waliombewa ikashindikana. Walikuja ponywa tu na Mungu wenyewe tu wakaponywa, maana hawakujua ni nini. Baada ya siku chache, unaona pale ile geti ilikuwa pale, uliziba ukabomoa hivi, na pale kuna majaga jaga. Wacha ile sasa hapa kwa mlango, na ng'ombe ilienda na baisikeli mpya ya mzee yule wakati alikufa aliwacha. Ati anajaza ng'ombe hapa imekonda. Ng'ombe moja imeenda na baisikeli ikajazwa hapo. Haya ndio sasa ndio hiyo shida ya kujikuna ikaingia. Ngapo mlifanya maombi sana. Sawa, haina shida, maombi mlifanya. Sasa hii maohe na kuzikiria ngere. Na kuzikiria. Ai, tabu ndiye. Ndiye cheni. Sasa unaona vile unateseka. Unaona sasa bana baba kusuba. Na ni material ma designer. Vishona naki. Leo ndavika nguo ni change. Mumbi hai mbinde ukunde nguo. Basi ndawolu. Ni change. Leo bikira. Lele dada ni nguo dada. Nalombela ndugu. Sasa mama alipokubali tu hata hakuna mambo mengi. Umeshakubali umefunguliwa dada. Weke dada kende mro manguo kenu. Kwa sasa kilo haya hata. Toka sasa haya. Piga Bwana Yesu makofi. Tumemalizana hivyo, mimi naishia.